Hutakiwi kulia. Kama unataka kuniambia ili niweze kukusaidia Angel, ni vizuri katika hali ya utulivu ukaniambia tatizo lako ni lipi na mtoto alipata tatizo gani Angel.
Mume wangu anapenda sana familia yake. Alikuwa anapenda sana kuja home for lunch. Bahati mbaya siku moja alipokuwa anaondoka akamwona mtoto akamgonga.
Pole sana Angel. Pole mdogo wangu. Pole sana.
Mtoto ameshindwa kuamka toka siku hiyo. And yani tunahitaji hela nyingi sana kumtibu, hela nyingi sana. Tumeenda everywhere, tumeenda kanisani, hakuna msaada wote. Kazini kwa mume wangu wameshindwa kumpa hela, hata benki wameshindwa kumpa mkopo kwa sababu hana kitu cha kuweka kama dhamana.
Usilie, usilie Angel. Usilie. Haya ni mambo ya kawaida binadamu wote wanatokea. Ni juhudi gani ambazo umechukua kuwashirikisha marafiki zako, jamaa wa karibu?
Hawapo, hamna mtu, hata wateja wangu wa karibu hamna tena. Na mimi sina hela, kwa biashara yangu ndio hivyo imeishia hivyo. Marafiki wote tulikuwa nao kipindi cha sasa hivi hawapo, hawapo kabisa.
Basi mama, usilie sana, maanake na mimi unanipa uchungu. Naomba ujikaze. Hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Na katika maisha watu tunakutana na mitihani mingi ambayo inatukuta. Na Mungu huwa anaruhusu kwa makusudi matatizo yatukute. Hata ukienda katika vitabu vya dini, kuna watu ambao walikuwa wanapata matatizo, lakini Mungu aliruhusu matatizo yale yapite ili wajifunze kitu fulani. Na katika haya majaribu huwa tunajifunza mambo mengi ndani yake. Hapo ndipo linapokuja hata swala la marafiki, kuweza kutambua rafiki wa kweli ni yupi na rafiki mbaya ni yupi. Ona sasa wale wote ambao ulikuwa nao, ukitembea nao, ukitoka nao, ukiamini kwamba ni marafiki zako ambao wanaweza kukusaidia, leo hawapo. Lakini naomba uweke imani yako katika mtu mmoja tu ambaye ni Mungu. Ukimwamini na kumtumainia Mungu, hakuna.
Nimekutana na wazee wengine, naweza nikapata mawazo yenu mawili matatu.
Yangu mie.
Ya kwako pia na wazee wengine.
Haya, Mimi unataka nini kwanza baba?
Sasa mimi nina tatizo. Wanazungumzia kuhusu mambo ya mnauguliwa na mtoto wangu.
Anaumwa nini?
Na matatizo ya kichwa, yaani alipata ajali.
Ah,
Sasa nyinyi ni wazee na najua mna busara, kwa hiyo kuna chochote mnaweza mkanishauri.
Kwanza ungempeleka hospitali apimwe.
Akishapimwa hospitali kule hospitali si watatoa majibu bwana.
sasa anaumwa kichwa au mwili?
Ngoja kidogo.
Mwili mzima amepata ajali.
Ndio, kama accident hivi kapona.
Kwa bibi unanishauri vipi?
Mie dawa kwa Kiswahili nozijua mimi nakutibu pressure, na kutibu bawasili, na kutibu vidonda vya ndani ya tumbo, na kutibu sukari. Akishati nifuata hata hapa vitu hivyo vipo.
Mwanangu Yusufu, mwanangu,
Ndio mazingira ya accident yakoje?
mimi kwa ushauri wangu, kwa sababu tatizo lako ni la ajali, ajali, hakuna haja ya kutafuta madege ukapanda kwenda si wapi wala wapi. Hapa hapa kwa hakika inaweza tukapunguza gharama, tukapunguza gharama. Mathalan, kavunjika mtoto mguu, mkono, si kiuno, labda tu isemekane kwamba hapa alipovunjika hapaungiki, labda mpaka tupande madege.
Tumpeleke India au Uingereza.
Hilo swala lingine. Lakini kama kavunjika kidole tu hivi, ukienda Muhimbili kinaungika, ukienda Bugando kinaungika, ukienda Mbeya hospitali za rufaa hizi Mbeya kinaungika. Hakuna haja ya kupanda madege kwenda huko kwa wazungu. Tutafute hapa hapa tufanye maarifa.
Lakini wewe umemwelewa yule alivyosema?
Lakini mimi naona kitu kimoja.
Subiri kwanza. Yule kasema kapata mwanae kapata accident au sio bwana? Kichwani huku yani akili ama sio bwana? Ama sio bwana? Sio kama kavunjika kidole wala au sio bwana?
Ajali. Mimi nitoa mfano tu,
Na matibabu yake wanasema lazima apeleke Ulaya.
Sasa hiyo huo mfano uliotoa
hakuna
ndio nasemaje? Huo mfano uliotoa wewe ni sawa au vipi bwana? Lakini sasa yule mwanawe kapata accident huku kichwani, na maana ndo kapata frustrated kubwa.
Kawa
Wazungu sio wanasema sawa, sijui frustrated eh? Ni kwamba yani ubongo wake yani kama kapooza fulani, si ndio?
Aha.
labda kwenye medula au Mlangata
Umeona hiyo bwana? Sasa yule ndo kaja kwa Bibi Kidude, au sio bwana, kupata ushauri wake. Bibi Kidude kamwambia anatibu pumu, sijui nini, pressure.
pamoja na sisi.
Sasa pressure, pumu hii si accident. Hizo ni tiba zingine, sio Bibi Kidude.
Thank you so much. Nimekuelewa.
Kwa hiyo inakuwaje? Yaani tuna huduma ya X-Nation ambayo tunatangaza huduma ya X-Nation ambayo unaweza kuongea shilingi moja. Yaani hii X-Nation kama itakuwezesha wewe mteja, yaani kuongea kwa shilingi moja mitandao yote. Kwa hiyo yaani ukiwa na X-Nation X moto, kuna ile X-Nation ambayo ilikuwa kama unaweza kujiunga kwa message 2000, message ambayo dakika 15 SMS 300. Sasa kuna ile ya X-Nation ya zamani ambayo sasa haipo. Kuna hii hapa X moto, X moto ambayo kama itakuwezesha mteja kupiga shilingi moja nje ya mtandao. Kwa hiyo kama ndio utapenda hiyo huduma, naweza nikakutengenezea namba kwa ajili ya kujiunga na hiyo huduma. Kwa hiyo hapo naweza kusoma kifungu hicho.
Endelea mambo yako. Mimi sitaki haya mambo.
Simu mwenyewe wameniibia. Sasa tena ndio kitu ambacho nilikuwa nimebakiwa nacho wamekichukua tena. Itakuwaje tena sasa? Eh? Kwa nini nimekuwa na vikwazo vingi hivi? Ah. Bwana vipi? Bwana kwaje bwana? Bwana hujaona simu yangu?
Hapana, sijaiona. Labda wewe ndio kwa ndani.
Bwana bwana nakwaje?
Hai fresh fresh.
Poa, nimedondosha pale simu yangu.
Hai pia nitoka hapo nje nikaiona simu yako pia ni hii hapa. Na sasa hivi mbona upo nini? Nikamwona nichukue ile simu.
Ah, da bwana.
Kwa hiyo simu yako hii hapa.
Ah, nashukuru sana bwana.
Poa poa.
Shukran sana.
Poa poa.
Ah, wewe mwaminifu sana wewe.
Hamna tatizo.
Na kama vipi, hata mimi pia nachoka kukaa humu ndani vile vile. Kila ninachoongea wao hawanisikilizi. Mawazo yangu mimi wanaona ya kipumbavu. Wao wanaondoka kama hivyo, wananiacha mimi na mtoto. Hamna kinachofanyika, hali ya mtoto inazidi kuporomoka. Basi kama hawanisikilizi, haina haja mimi kuwepo hapa. Sasa nakaa hapa nafanya nini? Bora tu na mimi nitafute pa kwenda. Wao wakishaamua maamuzi yao wenyewe, kwa sababu wanaona mimi mjinga, na waachia mtoto wao, sije likanikuta balaa. Lakini nampenda sana mjukuu wangu, sina jinsi. Nafanyaje? Na mimi niondoke. Ukishashika huko watu watanipigia. Maskini. Ah, matatizo haya. Acha tu niende. Hamna jinsi.
Dadangu vipi? Msaidie nini?
Bwana mambo hayaendi bwana.
Tatizo nini sasa? Mbona sipata
Nimeenda kanisani hamna msaada, nimeenda kwa kila mtu, yani hamna mtu kunisaidia mimi sinafanyaje?
bado hujanieleza tatizo nini? Eh? Nikusaidie nini dadangu?
Yaani hamna cha kufanya. Sasa hivi namuwahi mama ndani hapa, nataka nikaongee naye.
Mama mbona ameondoka muda mrefu?
Mama wasiara.
Mama ameondoka, ya Mungu nakwambia mama ameondoka muda mrefu kabisa.
Simu za nini sasa hivi? Sije zikanipa stress bure. Eh bwana, mfanya pasta basi mwanangu. Niletee maji, vipi? Leo umetia mafuta mengi sana.
Mimi sitaki chakula chenye mafuta namna hii. Eh. Kwaje tena? Okay, sabuni tena. Chakula kina mafuta mengi. Eh? Ila mishikaki imenifurahisha. Lakini kiepe kina wastage, punguza wastage. Poa poa. Kwa kila siku tunakumbushana ndugu yangu, mnaiangusha. Bwana vipi?
Poa poa.
Hapo bwana una vocha hapa, unadhani tele 2000?
Ipo ipo.
Ah, sawa. Naomba 2000.
Nipatie zawadi ya asante.
Eh?
Nipatie zawadi ya asante. Naomba zawadi ya asante.
Wewe mtoto. Umenifuata mpaka huko?
Naomba zawadi ya asante.
Hem, subiri kwanza niingize nitakupa, sawa? Ah, shika. Ila ni usiku sasa hivi, uende ukalale, sawa? Wewe mtoto, wewe, hem njoo. Njoo. Amlete. Ah, nenda nyumbani kacheze. Eh. Oya. Eh. Hebu angalia. Hii si zawadi. Eh? Zawadi. Zawadi. Eh?
Usilie tafadhali. Nimeshinda zawadi kutoka Zantel. Nimeshinda bahati nasibu na Zantel babe.
Acha utani mimi niko serious.
Serious. Niko serious pia, angalia. Mimi nimeshinda babe, milioni 50. Baby serious. Kweli babe, milioni 50. Serious babe. Serious. Mtoto wetu atapona. Oh. Unaongea nini wewe? Ha?
Eh?
Unaongea nini? Unanijua mimi wewe? Ha?
Bwana kakujuaje huyu?
Kuna mjitu mwingine mijinga kweli yani.
Wewe mimi sio mjinga wewe. Wewe ndo mjinga unakula mishikaki pale. Mimi sio mjinga, kama ningekuwa mjinga singekaa kule na wadau tunakula vyombo. Wewe sikiza, hiki ndo kibwana chako.
Babe. Unamkumbuka yule mtu yule?
Kwani yule nani?
Anyway, wewe achana naye. Unajua Mungu ni mkubwa sana. Kama mkumbuki basi. Tutakukumbusha baadaye. Kwa kweli dokta bwana, Mungu ni mkubwa sana. Mungu ni mkubwa sana sana. Tumefanikiwa kupata pesa.
Mm,
Tumefanikiwa kupata pesa. Kuna bahati nasibu fulani hivi nimeshinda.
ndio.
Na nimeongea nao, wameniambia kesho watatupatia pesa. Kwa kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kutaka kuongelea kuhusu mipango ya safari.
So, mm.
Yeah.
Yeah, okay. Mi niwapongeze tu kwa kweli kwa juhudi mlizochukua kwa ajili ya kutafuta pesa kwa ajili ya mtoto wenu. Hicho ni kitu kizuri na mimi kimenifurahisha. Oh, nakuja. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena muda wa kupoteza. Unaona, inabidi kufanya juu chini kuhakikisha kwamba mtoto tunamsafirisha. Last time tuliongea kuhusiana na mjiandae na kuandaa hati za kusafiria, sijui mmefanya hicho kitu.
Tuko kwenye process.
Oh, sorry doctor. Hamjambo jamani.
Yeah.
Ah, doctor. Nakuomba dakika moja.
Samahani.
Sijali, sijali.
Alivyotupenda mbele kwa damu ya thamani sana, mbinguni kuonana milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hupozwa kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie ya Yesu mbinguni milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane